了。好，好，好，你懂，你什么都懂，你个小大人。
Basi wakiwa wanaendelea kuzungumza pale, Yutong ni kama alianza kuchunguza.
宁夏对于倾城来说，姐姐喜欢的玫瑰一样，枯萎了，放下。
Yaonesha kwamba basi Mingxia pamoja na Qingsheng wanapendana, lakini viko vitu ambavyo vinamzuia Qingsheng kuwa karibu na Mingxia.
倾城不。
Sasa nitamsaidia namna gani? Ndio swali ambalo anajiuliza.
一个月快闷死我了，还好时过境迁，要不然我都快成梅干菜了。
Sasa Miss Yao analalamika sana kwamba kitendo cha yeye kuwa kimya kwa muda wote huu kinamchoma ndani kwa ndani.
深的观众，
Anachoka kukaa kimya namna hii.
大家
Lakini leo alielekea tena kwa mara nyingine katika zile studio za kurekodia na alikuwa ana hamu sana angeweza kupata nafasi kwa mara nyingine tena aendelee na utaratibu waliokuwa wakiendelea nao awali.
好，怎么这么紧啊？
Jamani, mbona pametulia namna hii?
我不就一
Au kwa sababu sikuwepo hapa kwa zaidi ya mwezi mmoja?
我的，我们就要天天见面了，多多。
Si mmenimisi eh? Ingekuwa vizuri tungekuwa tunaonana kila wakati, au mnasemaje?
哎，老板好。
邵老板，
Ai, bosi Shao, mambo? Naona umekuja tena.
不好意思，我们公司是小公司，天舆论的压力
Sasa pole sana. Unajua kampuni yetu bado ni ndogo. Hatuwezi kuendelea kufanya kazi na watu ambao kidogo wamepitia pressure kidogo za wananchi.
和你解除。
Bosi Shao, mbona sijakuelewa?
女王
Mimi najulikana wazi katika hiki kiwanda kama mwigizaji maarufu, kwamba bodi ya wakurugenzi ndicho ilichoamua siwezi kuendelea na hii kazi.
会吧？
我也爱莫能助。
Sisi tungependa wewe uwepo, lakini hatuwezi kukusaidia tena.
哎，
Akawasimamisha, akamwambia sasa bosi Shao, kwa hiyo mimi inakuwaje?
为公司赚钱，无中生有的，
Kuna pesa nyingi sana na wadai. Hamwezi kuniacha tu hivi hivi.
你也太不讲义气。
Nyinyi watu msiokuwa na shukrani eh?
跟商人讲义气，
Lakini Miss Shao, unawezaje kuongea na mimi lugha kama hiyo?
你要是敢这么做，连包养妓女的事情
Ukithubutu kufanya hivi, nitazungumza kila kitu, hasa siri zako, jinsi unavyoondoka na makahaba kwa mke wako, atajua yote.
会使这招。
Basi hebu jaribu kufanya hivyo alafu tuone.
已经提前把事情都告诉了我老婆，
Kwa taarifa yako, mke wangu anajua kila kitu. Angalia.
这就是他昨天晚上的杰作，
Na hii ni alama ambayo ameniachia kutoka jana usiku nilipokuwa nikishughulika naye.
已经。
Unanitishia mimi?
是，老板。
Hebu muonesheni mlango wa kutokea huyo. Sasa akawa amejikuta hata fani yake sasa inaelekea ukingoni.
不留爷。
Akawa ajui afanyeje.
娜娜，我们走。
Nana, haya tunaondoka.
这破电影公司，我还不想待了呢。
Nawezaje kufanya kazi na kampuni kama hii, wajinga tu?
别碰我！
Wewe usiniguse.
把衣服脱下来还给。
Haya mavazi pia ambayo ulikuwa unatakiwa utumie katika kuigiza ni ya hapa katika kampuni, inabidi uyaache.
好，来脱，脱了我就带你去寻。
Sawa basi. Kama unataka njoo yachukue. Chukua tuone kama unaweza. Ukinigusa tu nitakufungulia mashtaka kwamba ulikuwa unataka kunibaka. Lakini director alikuwa hapo na alisikia kila kitu. Hakupenda kiburi cha Miss Yao.
这样的小公司，以为我想待啊？等我以后火了，到时候就算你求我，我也不会回来的。
Sasa ametoka nje analalamika kweli kweli, kikampuni chenyewe kidogo wanaringa nacho, sijui wanachoringia ni nini.
影视公司那么多，还怕没有我？
Makampuni ya filamu yako mengi tu katika jiji la Shanghai.
誓死跟随。
Nitaenda kutafuta mahala pengine. Hebu tuondoke zetu Nana.
哎，看，那就是害死梁小姐的摇臂头，抓住他，抓住他，上！往哪儿？
Lakini muda huo huo basi akaonekana na ile kundi la watu ambalo wamekuwa wakimuinda muda mrefu, huku wakimshuku kwamba amehusika na mauaji ya Miss Lian.
没关系。
Kwa hiyo hapo sasa ikawa mambo ni mambo sasa, unaona wanaanza kumletea shida.
坚决不把你们抓起来！
Jamani, mbona mnataka kuniletea shida nyinyi? Tatizo nini? Na yeye sasa unaona jinsi ambavyo anaogopa. Mkamateni huyo. Mkamateni, mchukueni. Tandike. Sasa wanamletea shida kweli kweli. Hapo hapo ikaja pikipiki. Pikipiki bila shaka tunajuaga huyu ambaye mara nyingi anakujaga nayo si mwingine ni Mingxia. Na ukumbuke sasa Mingxia kwa sasa yeye anachoamini ni kwamba basi huyu anayemuona sasa hivi, yani bibie Miss Yao, ndiye yule ambaye basi anamuonaga kwenye ile picha. Kwa hiyo anaamini pengine alikuwa ndo mtu wake wenye ambaye amekuwa naye katika mahusiano. Lakini inaonekana hii njama ilipangwa na director.
这么巧赶过来了，
Sasa imewezekana vipi ukaja wewe? Ulijuaje kama niko kule?
掉以轻心，又去电影公司，怕你有危险，就赶过去了。
Nilishatafuta ni wapi ulipo. Na nilikuwa na wasiwasi sana kwamba utaingia katika matatizo.
太吓人了！
Kwa kweli nilipata woga sana.
我们一样。
Sijui watu kwa nini wanaamua kunifanyia hivi mimi.
很奇怪，你的行踪不是每一个人都知道，为什么会突然出现？
Anamwambia hata usijali, haya ni mambo tu ya kawaida huwa yanatokea.
会，
Hivi hao wanaweza kuwa ni watu wa kawaida kweli?
如果是普通老百姓的话，都已经过了一个月，这样子事。
Sidhani kama ni watu wa kawaida. Kwa maana tayari mwezi umeshapita. Labda watakuwa ni watu wenye jambo jingine.
但是并没有受伤，并不是为了打你而去的，
Licha ya kuwa umedhalilishwa, haionekani kama kuna hata mmoja aliyekugusa.
也许是因为我的化妆了。
Au labda ni kwa sababu mimi ni mrembo sana, waliogopa kunigusa.
一定还有别的原因。
Hapana, kutakuwa na sababu nyingine. Profesa akaja.
姚小姐，你来的正好，
Naona umekuja hapa kwa wakati. Vipi, unaendeleaje?
挺神秘的。
这个时候还有影迷送礼物来，那一定是骨灰级影迷了。我来拆，我来拆。
By the way, akuwa profesa aliyekuja hapa alikuwa ni kijana wa ndani pale, alitumwa kuleta delivery. By the way, alikuwa ni kijana wa ndani pale anaitwa Instructor Duan Shao, ambaye huaga na watrain kina Mingxia.
跟刚才
Ndio amekuja na box, ilikuwa ni zawadi kidaiwa kumbe imetoka kwa shabiki. Sasa wanakuta kule ni ngozi ya kondoo. Hiki ni nini wananitumia hawa watu jamani? Binti alianza kujisikia vibaya sana. Wote tunajua kwamba hajawahi kumkosea mtu yoyote. Ni binti tu mchangamfu, anafanyaga mambo yake, hanaga shida yoyote. Binti akasema, Miss Yao, umekuwa mtu mwema sana kwangu, lakini naona kama siwezi kuendelea na wewe katika hali kama hii.
很好，在这样的日子值，工资你也不用给我了，
Leo nimeamua kuacha kazi. Huhitaji hata kunilipa mapato yangu ya mwezi. He, Nana naye anaacha kazi.
要离开捉妖学校是有代。
Unajua kabisa kuondoka hapa kuna gharama zake, sio?
不就打针吗？
Hata kama
拿来。
sasa angalia, anamuonesha kiburi. Kwa hiyo basi kulikuwaga na utaratibu kwamba ukiacha kazi kuna aina fulani ya sindano inabidi uchomwe na kuna dawa inabidi uchomwe hiyo dawa. Sasa maana yake ni kwamba hii ndio utaratibu wa mikataba yao. Sasa akachukua ile sindano, akamwambia wala usijali, mimi nitajichoma mwenyewe. Akajichoma ile dawa. Hii ni dawa kwa ajili ya kitu gani? Basi tutaelewa tu, sababu sinema si bado inaendelea. Haya ni mambo tu ya kawaida katika sinema, bado hawajatuambia kwa nini.
的记忆，在我
Hapa binti kasema, anasema najua kwamba nitapoteza kumbukumbu zangu.
再见，各位。
Jamani, nawaaga kwa herini. Kwa hiyo kumbe unapotoka kwenye hii academy, kwa sababu unazijua siri za huku na ni nini wanachoshughulika nacho katika hii academy, basi kitu cha kwanza inabidi kuna dawa wanakupa. Ile dawa unajichoma katika mishipa yako. Kwa hiyo utakuwa na kitu kinaitwa amnesia, kitu ambacho kinampata pia Mingxia. Unapoteza kumbukumbu, yani huwezi kukumbuka kabisa kuhusiana na hii academy au hata kumkumbuka binti yao, Miss Yao yeye mwenyewe. Yani huwezi kumkumbuka, kumbukumbu zako zinakuwa haziwezi tena kumemorize chochote. Haya, tunarejea tena kwa mara nyingine kwa Miss Chingcheng ambaye basi unaweza kumuita pia Nie Chingcheng.
这孩子去哪儿了呢？
Teacher. Huyu Yutong ameenda wapi? Sasa tazama. Anapata jina la Mingxia likiwa limeandikwa ukutani na pia kukawa na vitu kama mishale pale.
昨天没有。
Hii kidogo ikamshtua sana, maana yake Mingxia hayuko salama.
是谁？他干什么呀？
是啊，
Sasa Mingxia alikuwa yuko zake busy, anachunguza kwa nini Miss Yao amekuwa akidhihakiwa.
这一带的路
Kila mtu alionyesha kuwa hajui chochote.
来的，这个我们
Kusema ukweli mkuu, sisi hatuelewi chochote.
往往那么多人。
Watu wengi wao wanakuja na kuondoka hapa.
怎么可能是路人呢？
Hatuwezi kuelewa nini kinachoendelea.
是路人？难道所有的路人，哦，都是梁云上的影迷啊？都要为他报仇？不可能！
好的，
Sasa akauliza kuhusiana na jinsi gani ambavyo Lian aliuawa, Miss Lian. Bado akaeleza tu kwamba sisi tumekuwa tukiona watu wakiingia na kutoka, hatuwezi kuelewa nini kilitokea.
一定是有人策划的。
Lazima hapa kutakuwa kuna kitu kilifanyika.
为什么要这么做呢？
Mtu anawezaje kuuawa tu kinamna hiyo?
如果不把这个人查出来的话，
Huyu aliyehusika na kifo cha huyo bibie, kama sitompata, ina maana bado tutakuwa tunaendelea kuwa katika hatari. Lakini angalia, kumbe Yutong hakuwa mbali,
小彪，
我的脚扭了。
alikuwa karibu kabisa na kijana. Sasa anaanguka akijidai mguu unauma, anaomba kupelekwa hospitali.
家在哪？
Ni wapi? Kwenye nyumba ile pale. Basi akambeba juu juu, anaondoka naye.
Je, ni kweli kwamba ameumia mguu au njama za Yutong ni nini?
家在哪儿啊？
Haya, nyumbani kwenu ni wapi?
我的脚好疼。
Mguu wangu unauma sana unajua. Hebu niweke kwanza chini, niweke kwanza chini, niweke chini. Yutong anakuwa kama Ankozala.
看看。
Kidogo akamsukuma huyo anakimbia.
小朋友，
Sasa aliingia mahala na Mingxia ikabidi anatafuta kujiongeza. Lakini inashangaza Yutong alikuwa na silaha amejipanga nayo. Kabla hajafika kwenye hiyo kona kushambuliwa na Yutong, hapo nyuma Nie Qingcheng akamdhibiti na sasa amembamba. Unaona kitu unajaribu kufanya?
跟我来。
Nifuate haraka. Kwa hivyo kakao kameshtukiwa.
如果我刚才不出现的话，你想干什么？
Hivi nini kingetokea kama ningekuwa sijafika hapo?
他是你痛苦的，
Huyu ndio sababu ya wewe kuumia na ndio maana mimi nafanya hivi nilivyofanya.
我的事不关你。
Lakini mambo yangu yanakuhusu nini? Hayakuhusu hata kidogo.
可是我不想看到你那么痛。
Mimi siwezi kuvumilia kukuona unapitia hali ngumu kama hiyo.
爱人吗？
Wewe vipi?
亲人吗？
Umekuwa mume wangu?
你什么？
Wewe ni ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu.
凭什么跟我说这些话？
Kwa nini unafanya vitu mpaka unapitiliza?
我是你不是。
Mimi ni Yutong. Akamwambia wewe sio.
幽童他已经死，只是他的重生而已，
Yutong alishakufa. Wewe umetengenezwa kutoka kwenye maumbile yake na mwili wake.
还活着，
Kama Yutong angekuwa bado yuko hai, asingeweza kufanya maisha yangu yakaharibika namna hii.
也没有资。
Kumwambia Chicheng usiseme hivyo. Usiniite Chingcheng wewe.
我不想再看到你，
Sitaki kukuona tena. Sasa angalia.
不要再跟着我，
Anamuomba basi tafadhali naomba usinikasirikie hivyo. Umeona mambo hayo?
这都不关我的。
Akamwambia haya ni mambo ambayo ni ya kwangu, yananihusu mimi, hayakuhusu wewe.
想警告你一句，
Na kuonya, naomba tafadhali sana, sintakuruhusu umdhuru hata kidogo
还明相。
可以这样对我的一切。
Mingxia. Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Kila kitu nilichokufanyia unasahau.
如果你再
Akamwambia kama utamdhuru hata kidogo Mingxia, usije ukanilaumu kwa jinsi nitakavyokuwa katili.
别怪我手。
Anamuonesha jinsi ambavyo ana nguvu na kitu ambacho anaweza kufanya. Kusema Kayuto nkalilia sana.
我这样，
Kwa nini unanifanyia hivi? Hufai kunifanyia hivi. Kalinungunika sana. Wakati tunaendelea, mimi nakukumbusha, zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare.
您慢走。
Karibu sana mteja. Hapa kulikuwa kuna watu wanauzauza vitu hapa.
可以。
Biashara zinaendelea.
新
Karibuni kununua. Sasa wanauza vitu fulani vinaitwa tofu, vyakula vya Kichina.
我
Tofu. Sasa angalia, Yutong kakao kanapita hapo. Kijana akamuona, akamwambia vipi, shida nini? Unafanya nini hapa? Huyu jamaa kijana anaitwa Ashia.
怎么了？
Nini kinakupata? Tatizo nini?
来，怎么样？舒服点了没？
嗯，
还愣在这干什么？小主人饿，拿点吃的。
Wewe mbona umesimama tu hapo? Hauoni kama kiongozi wetu amekasirika?
马上去。
啊，
她是你妻子。
Huyo ni mke wako?
是啊。
Ashia akasema ndiyo.
主人离开以后，给了我一笔钱，来这做买卖。
Baada ya ticha kuondoka,
不久前，日子过得还算平静。
Yuenong alinipatia huyu mwanamke. Sasa hivi tunaishi kwa amani. Sasa Ashia, kumbe ulipata kukutana na mtu Kuishi naye vipi, unaonaje?
这么你们遇见的人，可是你就
Lakini Mingxia na Qingcheng kama wanaanza kukutana tena. Sikiliza, mambo hayako kama zamani.
平凡，没有，只是过日子罢了。
Hayo mambo ya zamani achana nayo. Sasa hivi tunaishi maisha mengine.
是为爱而生，念执着。
Wala tusifikirie sana. Sasa hivi endelea tu na ratiba zako zingine, sahau kuhusiana na mambo ya zamani.
你就不应该把幽童和倾城的事告诉我，
Kwa nini hujawahi kuniambia kuhusiana na Yutong pamoja na Qingsheng?
让他开心。可是结果，我不但没让他开心，
Kwa nini nini kilitokea? Yaonesha mimi simpi furaha hata kidogo. Zaidi sana inaonekana kama naendelea tu kumuumiza hisia zake.
我不
Nisamee, nimeshindwa kufanya kinachotakiwa.
事情，
Wala uhitaji hata kujilaumu.
我也是实在想念原来的主，但是 告诉你过后不在了，也不可能是，一切都回不到原来的样子了。
Mimi mwenyewe binafsi ninakuelewa sana. Baada ya kukuambia kila kitu, utakuja kugundua mambo mengi tu. Wala hata usijali, umenisikia? Mambo hayawezi kwenda kwa haraka haraka kama unavyotaka wewe.
主人就是太过执着，
Na hata hivyo mimi naelewa kwamba Qingsheng ni mtu mmoja ambaye mara nyingine ndivyo alivyo.
执着都要顺其自然。
Lakini mambo yatakuja kukaa sawa tu kwenye mstari.
爱一个人，一定要让他按照你的意思，
Ni mtu mzuri, wala hana maana mbaya kabisa na kama unavyofikiria.
也是一种方法。
Tafuta namna nyingine, ufikirie vitu vingine, sio hivyo.
急了，已经不要我了。
Lakini nimekwambia hanitaki hata kidogo.
嗨，倾城姑娘
Haiwezekani. Miss Qingsheng ni mtu mwenye moyo wa ukarimu.
久了，等
Wewe msubiri kidogo, hasira zake zitakaposhuka ataurudisha moyo wake.
就会心软了。
真的。
Mwambie kweli.
阿翔，你真好。
Sasa Asha, unajua hata wewe ni mtu mzuri sana.
之后多了，
Kila mara ninapoongea na wewe unakuaga unanifanya nijisikie vizuri sana.
因为我是小主人，
Ni kwa sababu mimi ni mwanafunzi wake yule.
小主人。
Kwa hiyo mara zote huwa anajua jinsi alivyo, ndio maana nakwambia.
干嘛笑得那么开心啊？
Sasa mtu na ndugu yake wakaendelea kupiga story pale.
自从姚碧桃，我就一直在发愁。
Unajua ninakuwa na hali ya udadisi sana.
馆身处闹市，
Pale kuna studio ya picha, si ndio?
大的动静。
Ile studio ni sehemu ambapo panakuwa busy sana.
这次他竟然在和平饭店公开招聘助手，这对于我们来说，可是千载难逢的好机会。
Inaonyesha pale kuna studio ya picha na huyu atakuwa anakuaga pale kila wakati.
那照片
Unaonaje tukienda hapo? Sasa wanaanza kumuinda na misi yao.
为什么到现在任何动静呢？
Mimi nafikiri sasa tumeelewana. Kama la jaribio la kwanza limeshindikana, tujaribu tena. Lakini sasa hatujui tunampata wapi.
尽快把照片给拿回来，要不然后果不堪设想。
可是，可以派谁去呢？
Kwa hiyo tumtume nani?
之前我怂恿梁云上的影迷去围堵他，像
Unajua kabla hatujampata Miss Liang tulitumia mbinu nzuri tu. Tunaweza kukaa tena chini tukakubaliana mbinu gani tuitumie bila sisi kudhurika.
势力了。大哥，你还有什么手下可以联络到的吗？
Kaka, bado una baadhi ya vijana tunaweza kuwatumia?
胡孙赞、
Aise, vijana wangu wengi wamepungua tangu Chingcheng alipowaua.
聂倾城，好，我们再没有可以联。
Hatukuwa na namna nyingine ya kuwasiliana.
只不过要
Lakini kumpata mtu,
也不是不可能。
sijui nisemeje, sio kazi rahisi hata kidogo.
你电影公司不是有很多人吗？
Kwani kampuni yako ya filamu wewe haina watu?
请进。
Ingia.
导演，片场准备好了，随时请您过去。
好。
Director, karibu sana. Kidogo mwamba akafanya kitu hapo. Alimpulizia kitu huyu bibie. Huyu bibie akawa kama amepumbazwa. Angalia. Kumbuka hivi si viumbe vya kawaida. Hasa angalia, huyo binti anafanya kile ambacho huyu mwamba anafanya.
觉得他如
Unafikiriaje kuhusiana na huyu? Kaka, kaka, hii technique sio nzuri.
幻影术需要你去操控它，
Ina control kila kitu kwenye mwili wa mtu.
万一出了什么事，直接的伤害，冒这个险。
Kama ukimcontrol namna hii, unaona italeta madhara kwake, si ndio? Kwa nini unachukua riski namna hii?
我们唯一的选择。
唯一的选择。
Hili ndio chaguzi letu. Hasa ameingia kwenye akili yake, amemvaa kabisa kama pepo. Akiongea binti naye anaongea. Sasa angalia kinachotokea hapa leo. Huyu binti ndo ambaye ametumwa aende akaeke bomu mahali ambapo anaishi bibie Miss Yao.
好，
我是
Na hapo ndipo alikoenda kuketi.
会些什么呀？
Nikusaidie nini?
洗衣服、做饭、聊，
Mimi najua kufua, najua kupika, naweza kufanya kazi za
什么都会。
我不需要女，我需要的是一个助手。
ndani. Mimi sihitaji mfanyikazi.
我觉得助手最重要的是品味。
Nikihitaji, mimi nafikiri labda nahitaji msaidizi tu.
你穿的有点土吧？
Mbona kwanza umevaa mavazi si mabaya tu?
如果姚小姐觉得我有点土，就变得很。
Nimefikiria nivae hivi ili kusudi niendane na kile ambacho nafanya kwenye kazi zangu. Basi angalia, anataka kumuonesha sasa kwamba yeye ni mtu wa fashion. Alitoa ile gauni ya chini akabaki na ya rangi ya blue. Ehe, alafu nywele zake akazibadilisha kidogo kwa kuzifunga, ili mradi tu kumuimpress kwamba ana uwezo wa kubadilika akitaka. Miss Yao hakuelewa. Bado anaendelea. Alitoa ile tai kama skafu hivi, akafanya kitu cha tofauti sana.
好了，
Tayari amebadilika.
不错。
Akamwambia hapo umekaa vizuri sana, hongera sana.
姐，
Basi naye alienda akasogea mpaka pale.
要不你
Nguo yako lakini Miss Yao, we usije ukanigusa.
哎，别碰我！这个是我的
Ili ni vazi la thamani sana.
号，
Unajua mimi ni namba moja hapa China.
我重新站，
Nikikaa kwenye kamera za filamu kila mtu atanipenda.
绝对不。
Kwa hiyo sio mtu ambaye anafaa kuguswa na kila mtu.
好。
Binti akasema sawa, lakini kumbuka pale pana bomu pale ndani, na ndipo ambapo Miss Yao alikuwa ameketi. Kidogo mlango unagongwa, anaingia Mingxia.
停下！
我不是跟你说过了吗？
Wewe si nilikwambia usiende popote ambapo mimi sipo?
跑出来了。
Kwa nini kila mara unanitoroka toroka tu?
他是谁？
Na huyu ni nani?
我是大明星，身边没有助手。
Ah, unajua mimi ni superstar eh? Sijazoea kukaa bila msaidizi.
你还重要吗？
Una uhakika wewe anaweza kuwa msaidizi wako?
各位，打扰一下，请问我是被录取了？
Jamani, samahani ni kidogo. Mimi nimetumwa hapa ili niweze kuja kuomba kazi.
你被淘汰了。
Hapana, hatukuhitaji, ondoka.
月薪10个大洋，你满意吗？哎，
Mingxia akamuondoa haraka.
赶紧收拾一下东西。
Haraka chukua vitu vyako tuondoke.
我不回去。
Mimi siondoke.
这里是和平饭店，保安那么多，安全的很。
Hii ni hoteli ya kifahari.
都天了，
Hapa si rahisi mtu yote kuingia kirahisi rahisi tu.
什么声音？
Una uhakika?
我在说，听见我说话吗？
He, ndo nakwambia. Hujanisikia nilichosema au?
干什么呀？
Tatizo nini wewe? Sasa kijana kuna kitu akaanza kuhisi.
有蟑螂！哎，你找什么呢？
Unatafuta nini?
喂，
Tafuta, tafuta. Mkono wake ukagusa kilipuzi chini. Hili lilikuwa ni bomu. Alijuaje mimi sijui.
这什么呀？
He, binti akashangaa sana. Binti haraka sana alikimbia. Ameenda kujificha. Sasa kijana anajaribu kufikiria jinsi gani ya kulitegua. Basi hapo ndipo ambapo tunakuwa tumekamilisha episode ya 13. Tafadhali mtazamaji, kutana nami katika mwendelezo wa episode inayofuata, episode ya 14. Burudani ikiwa inaendelea. Mimi nakukumbusha tu kwamba ujanja ni kuwa na akaunti yako ya YouTube. Najua wengi wanajuaga, wanakuaga ni wajuaji. Ehe, unataka na wewe kuwa tu na YouTube lakini haujui taratibu tunazofanya. Kama unadhani kwamba unaweza tu kuwa na YouTube nzuri ikawa inafanya kama zingine, basi labda jaribu. Lakini kwa sisi ambao tumekuwa ni wataalamu na tunakuwa na channel zaidi ya moja na unaona zinavyofanya vizuri, maana yake ni kwamba tunajua siri iko wapi. Kwa hiyo basi ukihitaji nawe kufanikiwa, karibu sana, wasiliana nami ili niweze kukusaidia. Mambo yatakuwa mazuri upande wako kama tu utafuata kile ninachokuambia. YouTube haziwezi tu kufunguliwa zikawa hovyo hovyo na holela, kwamba eti kila mtu anaweza kuwa nayo na bado akawa tajiri. Nataka nikwambie mzungu si mjinga kiasi hicho. Lazima kifanyike kitu special. Zifanyike settings za kitaalamu. Sasa hayo ni mambo ambayo unatakiwa kutuachia sisi. Ukija kwetu tutakuwa tumeshatengeneza na kila kitu tumekiweka perfect kabisa. Unapata channel safi ambayo inafanana na ya kwangu kabisa. Inafanya kazi kwa haraka, inaingiza maokoto, pesa zinaingia kwa haraka na wewe mwenyewe unapata kunufaika nayo. Karibu sana, wasiliana na mimi kwa wakati 0658270937, hiyo ni namba ya WhatsApp, na 0754270937, hiyo ni namba ya kupiga. Sikiliza ujumbe kutoka studio, wasiliana na mimi mara moja baada ya kusikia ujumbe huu ili niweze kukuhudumia. Kumbuka, YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata mkwanja, shika fursa haraka, mambo kama haya hayatakiwi kukupita. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.